Kaseja, naamini hili swali umeshakutana nalo sana. Hey, Kaseja, una miaka mingapi ya kucheza soka? Una miaka mingapi ya kustaafu? Kwa upande wako, kwanza unalichukuliaje swali unavyoulizwa mara nyingi kwamba utastaafu lini, utastaafu lini, utastaafu lini? Wewe kwako unalipokeaje? Lakini pia una miaka mingapi unajiona ya kucheza mpira kwa kiwango cha juu kama?
Kwanza mimi ukiniuliza swali na staafu lini huwa nacheka. Na sicheki kwa sababu umenifurahisha, nacheka kwa sababu nakukebehi. Wakati naanza kucheza hukupata nafasi ya kuja kuniuliza naanza kucheza lini. Lakini unataka uje kujua nitaacha kucheza lini. Kwa hiyo mimi kwenye nafasi sikupi nafasi ya kuwa karibu na mimi wala kukusikiliza. Watu lazima uwagawe kwenye makundi. Kuna mtu anaweza kuja kuuliza swali likali la msingi. Unamweka kwenye kundi la watu ambao wanaonekana wana maarifa na akili timamu, lakini kuna mtu anaweza kuja kuuliza swali ambalo halina msingi. Kwa hiyo mimi nadhani utapokuja kuniuliza swali kama hilo, nitakuweka kwenye kundi la watu ambao hawana maarifa na hawana busara na nahisi kichwani kuna shida, kwa sababu kama mwanzo ukuja kuniuliza nitaanza lini kucheza, unapata wapi hiyo ujasiri wa kuja kuniuliza lini nitaacha kucheza? Na maisha ya mpira ni performance. Maisha ya mpira sio age. Yeah. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia performance yangu. Kama bado na perform, kwa nini unakuja kuniuliza nitaacha lini? Kwa nini usiende kuwauliza watu ambao wana miaka 21, 22 ambao hawaja perform na hawawezi kuperform? Kwa nini usiende kuwauliza unaacha kucheza mpira lini? Lakini unakuja kumuuliza mtu ambaye okay, ana age kubwa, akacheza kwa muda mrefu, lakini performance yake bado iko better, unamuuliza ataacha lini? Huwa nawachukua na siwachukii, lakini huwa nawachukua, kuna kundi lao nakuwa nawaweka. Yeah.
Kaseja, umecheza Simba, umecheza Yanga. Nikurudishe hapo kwamba usajili wako kutoka Simba kwenda Yanga ulitikisa nchi, kwa maana kwa upande wa soka ilikuwa ni habari kubwa na wengi walikuwa waamini mpaka siku ambayo watu wanaona kwenye vyombo vya habari Kaseja mwenyewe amethibitisha ameenda. Hivi ulivyopata ofa ilikuchukua siku ngapi kufanya maamuzi ya kutoka Simba kwenda Yanga, na labda mtu gani ulimwomba ushauri?
Unajua mimi bana, kuna vitu vingi ambavyo vinahusu Yanga na Simba na kuwa muoga sana kuviongelea kwa sababu sasa hivi niko kwenye klabu nyingine. Unajua hizi Simba na Yanga zina watu wengi na wengi wana akili nzuri na maarifa na busara, lakini kuna wengi nao wanakuwa hawana akili nyingi na hawana busara. Kwa hiyo unapokuwa unaongelea Simba na Yanga wakati unacheza klabu nyingine, kila mtu anaweza katafsiri vile ambavyo anahisi. Lakini mimi namshukuru Mungu, ilikuwa ni kama surprise kwa sababu sikuamini kama Yanga wanaweza wakamfuata Juma kwenda kuongea naye kuhusu kumsajili kumtoa Simba kwenda Yanga, kwa sababu ya muda ambao nilikuwa nimecheza Simba, mashabiki, uaminifu ambao nilikuwa nipo nao. Lakini siku zote kizuri kinafuatwa na kila mtu. Kiwe kizuri, kiwe kina ubora, uaminifu, watu wote wanakifuata, wanakihitaji kufanya nacho kazi. Kwa hiyo mimi nasema haikuwa kazi rahisi, na huwa sipendi sana kuongelea kwa sababu naamini kuna baadhi ya watu utaongea hivi watachukua hili jambo kwa mtazamo gani na hao wengine watachukua kwa mtazamo gani. Sasa hivi nacheza KMC, mimi ni mchezaji wa KMC, Simba na Yanga ishabaki kuwa ni history kwenye maisha yangu, nasonga mbele.
Kama kijana tu, swala la kizushi. Inaaminika Simba walikupa kati ya milioni 36 na Yanga walikupa kati ya milioni 36 mpaka 40. Kwanza hiyo ilikuwa hela yako ya kwanza kubwa kuishika kwa mara moja, na pili ulivyoipata ulifanyia nini? Nilikuwa mara moja, bwana hii hela nimepata hivi. Kwa sababu kwa wakati huo, kwa hela hiyo ambayo tunaizungumza, achana na sasa hivi, kwa hela hiyo ambayo tunaizungumza haikuwa pesa ndogo, tukiachana na thamani ya pesa kwa wakati huo.
Kwenye maisha ya mpira kuna watu ambao wanaweka history. Na history hizo zinaweza zikawa zinakuja tofauti tofauti. Lakini kwa sababu kuna watu wamekuja kwenye mpira wanapenda timu zao sasa hivi na wanapenda mpira sasa hivi, hawana history za watu. Mchezaji ambaye alianza kutengeneza history za kuwa kusajiliwa kwa hela nyingi Tanzania alikuwa ni Juma Kaseja. Mwaka 2008 alisajiliwa dola 30,000. Lakini dola ilikuwa haijawa kama sasa hivi, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni pesa nyingi, milioni 36. Kwa hiyo mimi ndo nilibadilisha sasa upepo wa kuona kumbe hata sisi tutapokwenda kwenye kunegotiate na viongozi tukisema milioni 20, 25, 30 ni watu ambao tunaweza tukapata. Kwa hiyo mimi ndo nilibadilisha sura ya mpira kutoka sehemu ambayo watu wanasajiliwa kwa pesa nyingi kwenda kusajiliwa kwa pesa nyingi. Lakini siku ya mwisho nimekuwa ni muumini ambao wa maisha yangu yanabaki kwangu. Sasa kusema nilifanyia nini, Na ilitumika kwenye nini, mimi nadhani yanabaki kwa maisha yangu. Kama niliyatengeneza nitakuwa nimeyatengeneza mimi, lakini kama niliharibu nitakuwa niliharibu mimi, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Tunaheshimu hilo. Juma, kuna magolikipa wengi vijana sasa hivi ambao wanachipukia. Lakini kwa mtazamo wako ukianza kwa kuangalia unaona nani anakuvutia, anakuja vizuri. Yaani anapokuja unasema huyu golikipa atakaa muda mrefu. Of course wako wengi najua, lakini nani ambao unamtazama unasema huyu anakuja vizuri?
Kwanza golikipa kucheza muda mrefu au mchezaji kucheza muda mrefu, kuna vitu viwili ambavyo Juma anaweza kaa sahihi lakini akawa sio sahihi. Kuna kipaji na kuna mazoezi. Mchezaji yote ambaye ana kipaji huwa anacheza kwa muda mrefu, na mchezaji yote ambaye anacheza kwa mazoezi huwa hachezi muda mrefu, kwa sababu anatumia nguvu nyingi kwenye kufanya mazoezi ili kufikia performance. Lakini mchezaji mwenye kipaji anatumia nguvu kidogo ili kufika kwenye mafanikio. Kwa hiyo siwezi kusema ni nani ambaye atakuja kucheza kwa muda mrefu, lakini makipa wote wanaodaka sasa hivi wanaokuja, mimi nadhani wote ni makipa wazuri na kila mtu anacheza kwa ubora wake kutokana na mahali alipo. Kwa hiyo mimi nasema makipa wote ni wazuri.
Sasa Juma, umecheza mechi nyingi international na hapa local, lakini ni game gani ambayo huwezi kuisahau na kwa nini katika maisha yako ya soka?
Bahati mbaya au bahati nzuri, wakati mimi naanza hakukuwa na TV, ilikuwa ITV peke yake. Lakini vile vile kulikuwa hakuna mwamko kama ambao upo sasa hivi, watu kujua kila ninapocheza game kuhesabu zile game. Lakini naamini kama ningekuwa na hesabu game, siamini kama kuna mtu ambaye angekuwa ananifuata nyuma. Naamini ningekuwa na mechi nyingi kuliko mchezaji mwingine yote ambaye anacheza sasa hivi ligi kuu, kwa muda niliocheza na mechi nilizocheza. Lakini mechi ziko nyingi. Mechi ziko nyingi na zilikuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuliko maelezo. Mimi mechi ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, naweza nikasema mechi ya Simba na Ismailia kwenye hatua za robo finali ya klabu bingwa, japo watu wengi wanaamini mwaka jana ndo mara ya kwanza Simba kucheza robo finali. Kumbe hata mwaka 2003 Simba ilicheza robo finali.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni game ambayo iliisha 2-1. Ismailia alishinda kwa kule 2-1. Ndo mechi kwenye klabu ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kwenye national team nimeshacheza mechi nyingi ngumu ngumu ngumu, ambayo unaweza nikasema leo hii kuna mtu mwingine akaona, mbona kataja mechi hii? Mechi ya Stars na Ethiopia, Kilimanjaro Stars na Ethiopia nyumbani kwao. Mashindano ya Kagame. Nilicheza mechi moja ilikuwa ni ngumu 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 kupindukia.
Challenge zake zilikuwa nzipi labda kwa watu ambao hatukupata nafasi ya kuiona?
Kwanza ilikuwa ni wachezaji wa senior tulikuwa tuko watano. Lakini wachezaji wa junior nikiamaanisha under 17 na under 20 walikuwa ni wana idadi kubwa ndani ya timu. Alafu mechi ilichezewa Addis Ababa. Mechi ilikuwa saa 1 jioni, kulikuwa kuna baridi kali. Uwanja ulikuwa umejaa kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo jamaa walikuwa wanataka lazima wapate matokeo mchezo huo. Tulishambuliwa nadhani ndani ya dakika 45, inaweza ikawa labda dakika 35 tulikuwa tunashambuliwa. Hiyo mechi tulipoteza goli 1-0. Nakumbuka paka kocha Kagera Mecky Maxime alinifuata akanambia, wewe, tulikuwa tunapenda kutaniana, akanambia wewe Fala, kwa mashambulizi yao wanaweza katuua. Hebu kama inawezekana tulegeze wapate hata goli moja ili washushe hii tempa ya kutushambulia. Kwa hiyo katika historia yangu ulikuwa ni mchezo mgumu na tulishambuliwa sana sana. Tulifungwa goli 1-0 kwa sababu ya mchanganyiko. Kwanza ulikuwa ni mchanganyiko wa wachezaji. Senior tulikuwa watano, junior walikuwa wako wengi. Na Ethiopia walikuwa na timu bora. Ilikuwa ni mechi ya ufunguzi na mashindano yalikuwa yanafanyikia kwao. Na siku hiyo sijui ni waziri mkuu sijui ni nani wa Ethiopia alikuwepo uwanjani. Kwa hiyo walikuwa wanataka lazima tufunge.